Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi kama hii. Sisi ni Kihozas, mimi naitwa Josephine.
Ya, na mimi naitwa Baraka.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako unayetutazama katika maadhimisho ya miaka 22 ya ndoa yetu. Tunalo jambo la kumshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema, fadhili zake, upendo wake na uaminifu wake, kwa kweli tunashindwa hata hatuna cha kumlipa.
Sure. Kabisa. By the way, wote ni wachungaji, Mchungaji Baraka, Mchungaji Josephine, na kama alivyosema mke wangu mpenzi, tuna miaka 22 sasa kwenye ndoa, na imekuwa wonderful experience, imekuwa ni uzoefu mzuri sana, imekuwa ni wakati mzuri sana, tofauti na vile wengi wanaweza kafikiria kwa habari ya ndoa.
Yeah.
Na ndoa ni kitu kizuri kwa sababu kilianzishwa na Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye alitaka ndoa iwepo, na kusudi la Mungu kuweka ndoa ni kwamba watu waweze kufurahi. Si vema mtu awe peke yake, mtafanya msaidizi wa kufanana naye. Ndio maana akanifanyia mke wa kufanana na mimi, Josephine, na ndoa ni nzuri kabisa.
Hivi tunafanana?
Hata wanaotutazama wanaona kwamba tunafanana na Mungu hawezi kukosea.
Ya, kwa kweli mimi baada ya kumshukuru Mungu kama ambavyo tumemshukuru Mungu na historia hii fupi ambayo mume wangu pamoja na mimi tumekupatia kwamba tumekuwa na miaka 22 kwenye ndoa, napenda kwa kweli nichukue hii nafasi mume wangu nikushukuru sana. Kwa sababu pamoja na kwamba kweli ndoa ni nzuri, lakini unahitaji mtu mzuri. Yaani unahitaji mume mwema kama wewe ni mwanamke. Niseme kwamba Mungu amekutumia kwa mambo mengi mazuri kwenye maisha yangu. Nikijiangalia, kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi kusema, Myles Munroe the late, aliwahi kusema kwamba kama mke wako hajaongezeka tangu umemuoa, miaka nenda rudi, yuko vile vile, maana yake wewe hujawa mwanamume the best. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wewe ni best man kwangu, kwa sababu nikitrace back miaka ya nyuma kabla sijaolewa na mapema baada ya kuolewa, sikuwa nilivyo. Uwezo wangu, ufahamu wangu umeongezeka, maarifa ya kimungu, uwezo wa kufanya huduma ya Mungu. Lakini kuna vitu, sisemi kwamba nimekuwa perfect, lakini kuna vitu vingi vingi umechangia kunijenga, umenijalia, umenijengea confidence, lakini umenipa fursa nyingi za kujiendeleza. Kwa hiyo nakushukuru wewe sana sana, na ningetamani hata wababa wengine, kama una fursa unakaa na mke, ni vizuri ukampa furaha, ukamjengea uwezo, ukamwendeleza kielimu na mambo mengine.
Wow, nashukuru sana mke wangu kwa hizo appreciation, lakini niseme tu inafanya kazi kote. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba wakati nakuoa sikuwa hivi, alafu kuna watu wanatufahamu vizuri, hata wale wanatuangalia hapa, na kuna watu wananijua vizuri, sikuwa namna hii.
Yeah.
Na wakati mwingine wanasema you are the reason why I smile. You see, yani mke wangu nakuwa ni sababu kwa nini nakuwa na tabasamu na nini na maisha yanakwenda vizuri. Kwa Mungu akubariki sana kunikubali, lakini pia kwa kuniongeza, kwa sababu huwa naishi kwa kuamini kwamba whoever cannot increase you will eventually decrease you. Kama mtu hawezi kukuongeza atakushusha. Sasa ukiona watu wamekaa miaka 20, sio mingi sana, lakini sio michache, tukubaliane. Miaka 20 is a long journey, ni safari ndefu. Na kama Mungu ametusaidia na tunaendelea tuko namna hii, ujue hapo kuna kitu kizuri kinaendelea kati yetu. Kwa hiyo mke wangu ninakushukuru sana kwa kuniongeza na kwa vile ambavyo you add value to me, unaongeza thamani yangu, na hata tunapoendelea kwenye mambo ya utumishi na maisha kwa ujumla na familia kwa ujumla na hata kuenjoy watoto wetu, ni kwa sababu ya vile ambavyo tuna ile ameni, Mungu amekusaidia, amenisaidia kuishi kwa amani katikati yetu. Na niwaambie tu kwamba Mungu anatusaidia. Ya, hatuko pale tulipokuwa huko nyuma, lakini pia tunavyoendelea mbele tutakuwa na wakati mzuri zaidi kabisa kabisa.
Amen. Yeah.
Unapendeza zaidi hata ya vile mwanzoni nilipokuoa.
Thank you so much. Nashukuru ukisema hivyo najisikia afadhali jamani. Lakini wewe mwenyewe ndio unanipendezesha. Kama ambavyo nimekuwa nikisema wakati fulani hata tunapokuwa kanisani kwenye baadhi ya occasions kwamba asante kwa kuniweka mjini. Kwa hiyo nafikiri na leo tena nikushukuru. Mimi kwetu ni kijijini, ingawaje kweli sasa hivi wazazi wangu wanaishi mjini, lakini sisi tumekulia vijijini, tumekaa sana vijijini. Kwa hiyo huwa napenda kumtania mume wangu kwamba usingenioa, ina maana ningekuwa kijijini miaka hiyo ambayo wazazi wangu walikuwa bado hawajastaafu na hawajaja kuishi mjini. Kwa hiyo nakushukuru kwamba umeniweka mjini, sio mjini, jijini Dodoma, kitovu cha Tanzania.
Jijini Dodoma.
Nafikiri Mungu atusaidie tuendelee kumtumikia zaidi, tuendelee kumpenda zaidi, na tuweze kuongea na wale ambao Unatamani Mungu akupe ndoa.
Sure. Yeah. Yeah.
Ni maombi yetu Mungu akujalie kupata mume bora au mke bora.
Yeah. Na inawezekana.
Na inawezekana. Baba, kuna watu wanasema kwamba ndoa ni kama ambavyo umeshadokeza kidogo.
Sure.
Watu wanasema ndoa ni kuingia jehanamu, sijui ukipata wife sijui nini.
Ndoa ni moto, ukipata wife umepata knife.
Can you say something about that?
Nadhani no. Hayo na, yeah, yes, please. Naweza nikasema kitu. Unajua kuna sentensi nyingine sijui mimi napenda kuziita za kipagani. Na watu wanaambukizana tu kwa kuongea ongea. Hatuwezi kuchukulia experience ya mtu mmoja, watu wawili, alafu ndio tunaifanya kama ndio doctrine, kama ndio fundisho. Lazima tuangalie neno linasemaje.
Yeah.
Lakini pia ni vizuri kama nataka kuwa na ndoa njema, sikiliza watu ambao wamepitia kwenye mambo mema kwenye ndoa, na ni wengi. Mungu angekuwa anajua kwamba sio kitu chema, asingekianzisha. Na ndoa ilianzishwa na Mungu, sio shetani, wala sio mapenzi yetu wanadamu kwamba tumeamua. No. Ni Mungu mwenyewe alianzisha, kwa sababu alianzisha, kila kinachoanzishwa na Mungu ni kitu chema. Ni kweli kwamba shetani wanapiga vita mambo ya ndoa na nini, kama anavyopiga vita tu kwenye mambo mengine ya uchumi na vitu gani, lakini bahati nzuri sasa kwa wale ambao wanamwamini Mungu tunamshinda shetani. Ndio maana maandiko yanasema mpingeni shetani anataka kukimbia, lakini ndoa ni kitu kizuri.
Amen. Yeah. Na neno la Mungu linasema pia kwamba mimi nimeushinda ulimwengu, jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu.
Jipeni moyo. Si ndio? Sasa nikakumbuka na ile inayosema apataye mke apata kitu nini, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Chema bali kwa Bwana. Na watu wengine wanasemaga wewe mke wewe usipomdhibiti.
Sasa sio kitu kibaya.
Kumbe neno linasema tofauti.
Yaani ukishapata mke umepata kitu chema, unapata kibali kwa Bwana, kwa sababu mke ni kitu nini? Chema. Haleluya.
Ila sasa imagine the world without a man. Kwa kweli hata kupata mme ni kupata, yani sasa sijui, yani ni kupata mume, you got a leader. Kwa sababu neno la Mungu linamchukua mwanaume kama kichwa. Kwa hiyo imagine mwanamke bila kichwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo baba, sisi ni wa muhimu, lakini ninyi kama wanaume ni wa muhimu. Sisi baadhi yetu wanawake waga wanasema mwanamume gani? Nafikiri sio sawa kumwambia mwanaume mume wako kwamba mwanaume gani. Ni kumwombea.
Ndio maana nilikuuliza juzi pale nikakwambia, unajua Biblia imesema pataye mke apata kitu chema, lakini hajasema pataye mme apata kitu chema.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana, lakini ndio kaanza kunifafanulia kama hivyo unavyosema. Okay, kumbe tunategemeana.
Yeah.
Mwanamke anamtegemea mwanaume, mwanaume anamtegemea mwanamke, na hivyo tunaishi kwa amani kwa pamoja, na mbele za Mungu ya iko. Hata kama tunaweza tukawa na roles tofauti tofauti, kama mwanaume kama mwanamke, lakini mbele za Mungu wote ni sawa. Na tuwatie moyo wale ambao wanataka kuingia bado. Usikate tamaa wala usiseme siwezi kuoa, au usiangalie negatives nyingi, yani habari mbaya kuhusiana na ndoa. No, angalia habari njema. Biblia inasema ukiwepo wema wote, ukiwepo sifa njema yoyote, yatafakarini hayo.
Yeah.
Tafakari mambo mema yale yanayohusiana na ndoa. Halafu unapoingia kwenye ndoa unaingia with a positive attitude ambayo itasababisha maisha yawe mazuri katika ndoa ambayo unakuwa nayo.
Yeah.
Usisikie watu walioshindwa kwenye mambo ya ndoa, sikiliza walioshinda kwenye mambo ya ndoa, na wako wengi, si ndio mke wangu?
Yeah, it is possible.
What else?
Inawezekana kabisa ndoa ikawa salama. Na kuna wasichana unakuta mtu anasema mi niolewe tu na yeyote. Nafikiri usifike hapo. Itakuwa ni wakati mgumu sana kuishi na mtu yoyote. Lakini unahitaji mtu sahihi. Usikate tamaa, usijiombee maombi mabaya kwamba niolewe na yeyote ili mradi awe mwanaume. Hapana. Mungu ana mume mwema kwa ajili yako. Vumilia, inawezekana ni kidogo tu umekaribia kupata mume wako. Kwa hiyo usikate tamaa, usijichukulie kama una thamani. Hapana, hata kama umechumbiwa ukaachwa, bado kuna mmoja anaweza akajitokeza na ambaye Mungu atamleta kwako. Na sisi ni maombi yetu kwako. Kama unatutazama wewe ni binti, Bwana akujalie kupata mume bora.
Exactly. Yes.
Na kama wewe ni kijana, wasichana wamekufrustrate, wengine wamekupa majina.
Yes.
Unajua kuna wasichana wanawaita watu, anamuita mvulana dwafu kama ni mfupi, mwingine anasema cheusi sijui nini kama ni mweusi. Yaani wasichana wanaweza wakakufrustrate kwa majina tu ya ajabu ajabu. Lakini mtu anayekufrustrate kwa maisha pia kwa majina, maana yake hawezi kufaa kuwa a wife. Kwa hiyo tarajia Mungu atakupa mke mwenye akili, mke bora.
Sure.
Na ni maombi yetu kwako katika jina la Yesu uweze kupokea.
Yes.
Basi tunamshukuru Mungu na asante sana kwa kututazama. Baba, labda neno la mwisho.
Yeah. Yeah, tuwaombee hao ambao wanataka kuingia kwenye ndoa.
Yes. Aha.
Yule ambaye anakata tamaa eti ameachwa, umeachwa.
Mungu atakusaidia kupata mtu mwingine.
Yes.
Let's pray for them. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya wote wanaotutazama. Asante kwa ajili ya mabinti, asante kwa ajili ya vijana wa kiume. Tunakushukuru kwa sababu wanatarajia kuingia kwenye ndoa, na hata wengine ambao wako kwenye ndoa, tunaomba ndoa zao ziwe za amani. Wale ambao hawajapata wenza wao wapate wa kufanana nao na wakaishi vizuri kwa amani, kwa utukufu wako. Tunawabariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Again, tena sisi ni Josephine na Baraka, Baraka na Josephine, pastors.
Amen. VCC Calvary Assemblies of God, tuko Dodoma, tunamtumikia Mungu. Hapo ndipo kanisa letu tunalochunga lilipo, mtaa wa Image, Dodoma mjini. Ukiuliza tu ukiwa unatokea maeneo mbalimbali ya mjini Dodoma, boda boda itakuleta, bajaji itakuleta, ni karibu na St.
Wengi wanapafahamu.
John's University. Karibu uabudu nasi, we love you, we care for you. Yes.
Yes, church where everybody is somebody.
Is somebody.
Amen.
Amen.